Habari za mchana na karibuni makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Niwakaribishe pia Watanzania, mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ambao sasa hivi wako mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kuna vyombo mbalimbali vya habari hapa naambiwa vinaruka live vyenyewe pia. Kwa hiyo kote huko tuwakaribishe, lakini kwa sababu sasa hivi vyombo vyetu vya habari vinafika mbali barani Afrika na Yanga ndiyo timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo leo presi hii inatazamwa na sehemu kubwa ya bara la Afrika. Jambo la pili, japo sio kwa umuhimu, hata kama hamniambii, lakini nafsi yangu inajua kwamba nimependeza na hii jezi. Mnaweza kuwa mnajikaza kusema, lakini ukweli ndio uko hivyo, au sio dadangu? Jezi imenipendeza na hizi ni jezi zetu za mazoezi. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni training kit, ni jezi ambazo watafanyia wachezaji mazoezi. Kumekuwa na maswali mengi, kwanza watu wakiuliza, tumeona jezi hizi tunazipata wapi, itakuwaje na nini na nini. Niwaambie tu wanachama na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africans, hizi pia zitakuwepo dukani, hizi pia zitakuwa dukani na zitakuja kuuzwa. Lakini cha kwanza tukae tayari kusubiri uzinduzi wa jezi zetu za msimu ambazo zitatumika kwenye mechi zetu mbalimbali, jezi ambazo pia zitaingia kwa wingi sokoni ziweze kununuliwa. Moja katika swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kama za mazoezi watu wamekamia hivi, hizi jezi za ligi za msimu zitakuwaje? Hili swali limejiulizwa sana. Kama tu training kit Yanga wameuma meno namna hii, hizo jezi za msimu zitakuwaje? Ndugu zangu, niwaambie bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM mwaka huu amekamia kwelikweli, nje ndani, kauma meno. Na kwenye sekta hii ya jezi, msimu huu jezi za Young Africans Sports Club zimekuwa designed na one of the top designer kutoka nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Huyu mtu siku moja au mbili kabla ya kuzindua jezi, bosi amesema atamshusha hapa Dar es Salaam Tanzania, na waandishi mtapata fursa ya kuja kumhoji awaelezee kwa kina alitoa wapi mawazo ya kutengeneza uzi bora kama huu ambao nimeuvaa hapa na uzi bora kama ambavyo tutakwenda kuuzindua kwenye mechi zetu za ligi na za msimu huu. Unajua uzuri, ukishakuwa na jezi bora unapunguza hata nguvu ya kujielezea. Yaani there is no way tukatafuta designer kutoka Paris, na hii iweke sawa eh. Linapokuja swala la jezi za Yanga usiseme Paris, ni Paris. Utafute designer bora kutoka Paris Ufaransa, alafu upite kutoa 10,000 watu wasifie jezi. Hatuwezi kufanya hilo jambo. Jezi zenyewe zinajielezea quality yake. Hapa nimeingia hapa nilivyoingia tu leo kwenye huu mkutano hapa ni kama maonyesho ya Sabasaba pale mnapofunguliwa geti, mnakimbilia kuona vitu ile wow, wow, nasikia waandishi wote, kila mtu alikuwa wow. Jado nimekusikia wow, wow, ndio jezi kishakuwa kali, unapunguza namna ya kujielezea tu, sababu jezi tayari imenyoka. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kwenye swala la jezi msimu huu tumemaliza. Tunazindua lini? Tunazindulia wapi? Zinauzwa lini? Ndio sababu nimekuja hapa leo tuzungumze, tupate majibu ya mambo yetu yote hayo.
Lakini tuanze kwenye swala la msingi ambalo tuko nalo hapa mbele. Ratiba yetu inaonyesha tarehe 2 ya mwezi wa 8 klabu yetu itakwenda kwenye mkutano mkuu wa wanachama, na mkutano huu kama ambavyo ilivyokuwa kawaida, tofauti ambayo inaongezeka kwa mwaka huu, kuna ajenda pia ya uchaguzi pale ndani. Kwa hiyo tutakuwa tuna mkutano mkuu wa mwaka kama kawaida, alafu tutakuwa na ajenda pia ya uchaguzi. Yaani kuna ajenda ziko pale, alafu kuna ajenda inaongezeka ya uchaguzi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wanachama wote ambao kwa mujibu wa katiba yetu ya klabu yetu ya Yanga wamekidhi kuwawakilisha wenzao kwenye mkutano mkuu, tuwe na maandalizi mema. Ambao tuko mikoani, Mwenyezi Mungu atujalie safari nzuri, tusafiri salama, tuje tushiriki kwa pamoja kwenye mkutano mkuu wa klabu yetu, tusikilize nini klabu yetu imetufanyia kwa msimu uliopita. Tupata fursa ya kusikiliza sera za wagombea mbalimbali kwenye nafasi tofauti tofauti za klabu yetu, na mwisho tutapata fursa ya katiba ya kwenda kupiga kura ya kuchagua viongozi ambao watakwenda kuiongoza klabu yetu kwa miaka 4 inayofuatia. Kwa hiyo ni muhimu tukajiandaa, tukasikiliza sera za wagombea, tukaja kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya klabu yetu ya Yanga. Baada ya mkutano mkuu, tukio ambalo itafuata hapo mbele ni tukio la siku yetu kubwa, kwa maana ya tamasha la wiki ya wananchi. Tamasha hili kwa mwaka huu itafanyika siku ya tarehe 9 na itafanyika kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ziko timu kama mbili tatu hivi tunazungumza nazo, bado hatuja finalize timu gani. Kuna moja ilikuwa imeshakubali mpaka jana usiku, lakini baada ya kumtambulisha Peter Shalulile email zetu hazijibiwi tena. Sijui shida ni nini, ni mtandao au ni hofu imeingia. Lakini kuna timu moja tulikuwa tumeshaalika vizuri tu tucheze nayo kwenye wiki ya wananchi hapa, lakini jana kuanzia saa 6 mpaka sasa hivi tunavyokwenda mitamboni email zetu hazijibiwi. Kwa hiyo tumeshindwa kujua ni mambo ya mtandao au ndiyo tena balaa la Peter Shalulile limeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia wengine wenye ujasiri ambao tumebaki nao kwenye mazungumzo, na within siku 3-4 hapa baada tu ya mkutano mkuu pale afike kesho yake, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwatangazia timu ambayo itakuja kucheza na sisi kwenye wiki ya wananchi. Nimalize hapa kwenye tukio la wiki ya wananchi kwa kuwaambia wanachama na mashabiki wetu viingilio ambavyo tutakiwa tuwe navyo kwa ajili ya kushiriki kuja kutazama tamasha hili kubwa la kimpira barani Afrika. Tamasha la Yanga kwa mwaka huu limeongezwa wanasema thamani na aina ya sajili ambazo zimefanyika. Thamani kubwa ambayo imeongezwa kwenye tamasha hili msimu huu ni aina ya players ambao tutakwenda kuwashuhudia uwanja wa Uhuru kwa mara ya kwanza. For the first time, wanayanga watapata nafasi ya kumshuhudia Peter Shalulile akiwa na jezi yetu ya Yanga, akiwa anakiwasha pale uwanja wa Uhuru. Hebu imagine hiyo moment. Tarehe 9 hiyo mwezi wa 8, Peter Shalulile anatoka kwenye mlango anaingia hivi, unamuona. Nimeona kuna mtu mmoja asubuhi anasema hii Peter uongo hii, haji huyu. Yaani jinsi gani usajili ulivyokuwa mkubwa hadi mtu kuamini mwenyewe tu akaa, au sio kweli? Tarehe 9 wanayanga tutapata fursa ya kumshuhudia Peter Shalulile akiwa anatoka kwenye tunnel anaingia, anakuja kuwasalimia mashabiki wa Yanga na wanachama wake, anakuja kujiintroduce kwa mara ya kwanza, striker force, striker la boli. Anamalizika Shalulile, Sheikh Ibrahima Toure kutoka Saudia anakuna ndevu namna hii, teka lingine la boli futi 9 kwenda juu namna hii, na lenyewe linaingia pale pande la mtu. Nyie hamjamuona Sheikh Toure, hamjamuona ndugu zanguni, bonge la mtu afu lina mwendo ogopa, jitu lina mwendo afu liko vizuri. Sheikh Toure na lenyewe linaingia pale. Wanayanga hawajakaa vizuri. Hussein Zakwani anachomoka naye anakuja. Hey. Eh? Hamjakaa vizuri. MVP Albert Kangwanda, left footer magician. Fuatilieni ile mechi ya Argentina na Zambia ilivyoisha, Enzo Fernandez aliongea nini kuhusu Albert Kangwanda. Tafuteni ile mechi, tafuteni interview, mtasikia Enzo Fernandez, midfielder wa fainali ya kombe la dunia, alichokizungumza kwa Albert Kangwanda. Aliongea maneno mengi, lakini kwa ufupi alisema angeniua yule. Mnabisha, mlikuwepo? Alizungumza mengi kwenye ile interview, lakini alisema kabisa yule mtoto angeniua Albert Kangwanda. Atachomoka tarehe 9 na wanayanga watampokea. Eh? Basi haitoshi, Tanzanite kutoka Arusha, Chuga Boy na yenyewe atatoka pale. Jamani, alafu kwenye huko kwenye kimataifa huko, nitumie fursa hii kwa sauti ya ukimya kabisa, na sina lengo la kumwogopesha mtu yoyote, kwa sauti ya ukimya na kwa heshima kubwa, Yanga bado hatujafunga usajili wa kimataifa. Msije mkamwona tumeshusha mashine jana, mkajua ndio wameshamaliza. Maana naona mnaanza kujumlishia timu. Msipange kwanza, subirini. Msipange vikosi, wait. Bado hatujafunga. Kuna mashine nyingine mbili tutazishusha na mtaziona. Mkisha timu pap ndio mtaanza kupanga. Sasa hapa winga nani, winga nani? Kwa sasa hivi tulieni kwanza, bado. Hilo ndo tamasha ambalo thamani yake imeongezea kwa mwaka huu, ndugu zangu. What a moment! Yani timu moja unaiona namna hiyo. Sasa viingilio tulivyoviweka, kuna ule uwanja wa Uhuru ukiuangalia vizuri ule, injinia alipigia hapa, sio tushapata mwingine, lakini kuniambia tu ule uwanja wa Uhuru ukiuangalia ule, kuna eneo pale la VVIP ambalo siti zake ziko chache, alafu kuna maeneo yamekaa pembeni huku ambazo tumetenga siti maalum kwa siti za Royal. Hii siti za Royal hizi package yake siti za Royal ni shilingi 300,000. Tiketi moja ya siti ya Royal ni shilingi 300,000. Lakini kwenye hiyo siti ya Royal unapata hiyo siti ya Royal ukilipia 300,000 unapata jezi mpya ya msimu ambayo imesainiwa na mchezaji ambaye wewe utatuambia bwana, hiyo jezi ya sign Peter Shalulile, hiyo jezi ya sign Zakwani, hiyo jezi ya sign MVP, wewe utasema na sisi tutasign pale, tutampelekea atasign, alafu itakuwa ni package. Katika hiyo package ya 300,000 hiyo unapewa. Baada ya hiyo jezi kutakuwa na usafiri wa kwenda na kurudi kutoka Serena hapa. Unakuja gari yako unapaki hapo, unaingia kwenye usafiri, mbele kuna king'ora, hakuna bugudha, unaelekea uwanja wa Uhuru kwenda kuenjoy boli. Ushapiga jezi yako, ishasainiwa na mtu unayemtaka, alafu unaelekea Uhuru. Wakati wa mapumziko pale kuna huduma maalum imeandaliwa kwa ajili yako tu, vyakula mara nini mara nini, yani uenjoy hiyo siku ya tukio. Sasa hizi zote hizi ni package ya shilingi 300,000 ambayo tumeitem kama Royal Package. Tiketi hizi ndugu zanguni, kwa ambao mpo kwenye magrupu ya Royal, na tulianza kuziuza muda kidogo, kwa hiyo zimebaki chache kweli kweli, chache kweli kweli.
Mara ya mwisho nachungulia hapo nakuja kwenye press, zilibakia tiketi 25 tu kwenye package hii. Kwa hiyo niwaombe sana sana executive members wenzetu ambao hampendi usumbufu usumbufu, mnapenda kucheki boli kwa kuenjoy, tiketi zimebakia chache sana za Royal. Bei ni shilingi 300,000. Hapo unaponiangalia sasa hivi, andika hii namba ya simu 0656 850288. Naomba nirudie 0656 850288. Piga namba hiyo, wasiliana nayo, lipia tiketi yako ya Royal, alafu utawaambia kabisa jezi yangu hiyo inayokuja ya msimu naomba asaini mtu fulani. Atakusainia, utaivaa, atakupokea sehemu, atakupeleka uwanja wa Uhuru ukashuhudie boli. Kwa hiyo ni package ya kwanza inaitwa Royal Package, ni shilingi 300,000. Lakini tuna tiketi za VIP ambazo hizi pia zimeshaanza kununuliwa. Wanaona kama mnacheki mifumo sasa hivi kwenye system tayari tiketi zilishawekwa 2 days ago zimeshaanza kununuliwa. Tiketi za VIP zinauzwa shilingi 100,000. Shilingi 100,000. Alafu mzunguko ambako safari hii kwa sababu ya udogo wa uwanja, eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Nataka tuelewane vizuri hapa. Eneo la mzunguko linaingiza watu 19,000 tu. Maana yake ukichelewa ukata tiketi, Shalulile utamuonea Instagram. Yaani ukichelewa tukata tiketi, wewe na Shalulile kwenye tamasha hili mtapishana. Tiketi ya mzunguko inauzwa shilingi 20,000. Mzunguko 20,000, VIP 100,000 na Royal Package ni shilingi 300,000. Tafadhali nenda kwenye system, nunua tiketi yako mapema. Tutakwenda kutangaza vituo sasa hivi, kimbia mapema, nunua tiketi yako. Tiketi ziko chache, eneo ni dogo, kwa hiyo the more unawahi ndio unapata uharaka wa kununua tiketi. Wenzetu ambao wanatoka mikoani, tumetangaza leo, idara ya wanachama ipo hapa, kaka yetu Cliff Lugola yuko hapa, mkurugenzi Ibrahim Samuel yuko hapa, waratibu mnao, fanyeni mawasiliano, hakikisheni mnajaza basi na basi la tiketi. Kwa hiyo tiketi mnaweza kuziwekea oda mapema kupitia idara ya wanachama kwa wanayanga ambao wanatoka mikoani, mkatuma hela zenu zikanunuliwa hapa zikawasubiri tiketi, kuliko mkasubiri kama desturi ya zamani, mkasafiri mkategemea mpate tiketi siku ya mechi au siku moja kabla ya mechi, mambo yanaweza kuwa magumu. Kwa hiyo ni vyema leo hii mkawasiliana na idara ya wanachama, waratibu wenu wa mkoa, mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel, kaka yetu Cliff yuko hapa, ili muweke oda zenu za tiketi mapema. Ziko chache kama ambavyo nimeelezea. Kwa hivyo ndio viingilio vya tamasha letu la wiki ya wananchi. Procedure zote, wasanii sijui itakuwaje, tutazidi kupeana habari kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini hapa nimetarehe 9 ni kilele. Hapa nilikuwa nazungumzia kilele, lakini wiki ya wananchi ina shughuli zake za kufanya mpaka kufikia kwenye kilele. Na uzinduzi wa hii wiki kwa mwaka huu tunatarajia ufanyike katika wilaya ya Katoro mkoani Geita siku ya tarehe 4. Hapa naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu waandishi wa habari ambao mtachagua kwenda kwenye mapango sawa, kwenye mabonde sawa. Good afternoon. Mchezaji unaongea kizungu tu hivi. Peter Shalulile huyo ananiuliza hapa. Good afternoon. Kwa Kiswahili top scorer last season alikuwa na goli ngapi? Anauliza. Last season top scorer alikuwa na goli ngapi? Nimjibu au niendelee kwanza? Tumjibu kabisa. Alikuwa na goli ngapi top scorer mwaka jana? Mosi ndio 17. 17 goals. 17 goals. Peter Shalulile. Sasa kama atanijibu nitawaambia. Uzinduzi utakuwa Katoro Geita tarehe 4.
Lakini tarehe 4 ina kitu kimoja cha muhimu sana. Katoro Geita pana uzinduzi wa kilele cha wiki ya wananchi na maandalizi sio kwamba maana hiyo nikiongea mnasema kama nawapiga kamba hivi. Mtu mmoja anayejua kusoma na kuandika yupo hapa? Aje wawakilishi wenzake. Isaya Dede yuko hapa? Njoo wawakilishi wenzio hapa. Hawa ni watu wa Katoro, maandalizi wanaoyafanya kwa ajili tu ya shughuli ya uzinduzi wa wiki ya wananchi.
Naam.
Some vyote, twende tu kwenye budget ni shilingi ngapi? Sifuri za kuchanganya.
Mabilioni mengi. Kwa ujumla niseme tu hapa
Isaya tumekusomesha wazazi.
Ndo nani hizi ili nisikosee kwa sababu unajua bilioni ndio unajua.
Unahesabu?
Yes, na hesabu ili nijue kwanza ni bilioni, lakini ni bilioni 14 laki 7, nipo sawa sawa eh?
Twende.
Bwana, bilioni 14 hapo na
Isaya, hadi mimi nimeogopa.
bwana, sio hapa mimi naona vibaya au nivae miwani?
Jamani, jamani, jamani tusome. Jamani tusome. Isaya Dede. Bwana Isaya mimi alikuwa anatania. Alikuwa anatania eh. Bajeti ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi ni milioni 147,150,000. Bajeti ambayo tuko nayo, yani hii ni mpaka sasa hivi milioni 147,150,000. Matumizi ni haya hapa. Kuna chai, yani kwanza kuna chai ya wageni. Hello. Kuna ng'ombe 50. Hivi mnajua ng'ombe 50? Wapishi na nyama nao tunawalipa. Wasanii wote, sijui wahamasishaji, sijui MC, sijui bwana. Milioni 147. Katoro wamechukia. Wanataka kufanya uzinduzi wa kihistoria. Sasa waandishi mtachagua. Kuna basi litakuwa linaelekea Katoro Geita na kuna basi linakwenda kusikojulikana. Uamuzi ni wenu. Ni wenu. Tutakuwa mnapigia tu simu, huko vipi? Mmepoa nyama choma huko? Ah, tupo kwenye miti tu huku. Nyie mtaamua. Lakini sisi nimewaandalia mazingira mazuri kabisa na sina haja ya kuficha. Usafiri wenu upo ndugu zangu waandishi wa habari kuelekea Katoro Geita. Kuanzia leo naomba mje hapo press, kisha mnigie tu majina, mimi naenda na nitayapost orodha ya waandishi wanaosafiri kwenda Geita Katoro kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi. Ili familia zijue mko wapi. Basi hata sitapost. Sasa hii siku ya uzinduzi, nisikilizeni vizuri hapa. Tutashukia Mwanza viongozi asubuhi tarehe 4, kutakuwa na msafara wa gari 200. Ninaposema gari 200 simaanishi gari kama za kina Ruatan. Namaanisha magari ya milioni 150, milioni 200. Wameandaa magari 200 ya huo msafara kuelekea Katoro kwenye uwanja unaoitwa Mnadani. Shughuli itakuwa pale. Kwa hiyo wakati msafara unaanza wa viongozi kutoka Mwanza kushuka kwenye ndege kuelekea Katoro, saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege na chenyewe kinachukua ndege, uelekeo ni wapi? Tulia sasa. Tarehe 4 hiyo klabu yetu ya Yanga imealikwa kwenye sherehe za uzinduzi wa uwanja ambao umeitwa jina la Biteko Stadium. Uwanja huu upo wilaya ya Bukombe katika mji wa Ushirombo, Geita. Kuna stadium mpya imejengwa pale na Mheshimiwa Doto ametualika klabu ya Young Africans kwenda kushiriki kwenye sherehe hizo za kuuzindua uwanja. Kwa hiyo saa 4 asubuhi kikosi cha Young Africans Sports Club kitakuwa uwanja wa ndege kinaelekea chenyewe wapi? Ushirombo Geita, kwenye Biteko Stadium kwenda kushiriki kwenye sherehe za kuzindua pale. Kwa sisi ambao tutakuwa tupo Katoro, tutaanza shangwe letu asubuhi, tutasherehekea uzinduzi wetu, tutaenjoy mpaka majira ya saa 7 mchana. Baada ya pale tunafunga sherehe yetu ya Katoro, tunawasha magari pale. Kuna kilomita kama ngapi pale? Kama lisali moja tu eh? Kama lisaa hivi 74 tutawasha gari zetu pale Katoro, tunakuja Ushirombo kuja kuiona timu yetu. Kwa hiyo nilipokuwa nasema safari ya Katoro ni muhimu, wanayanga ni muhimu kweli. Tujiandaeni, twendeni Katoro, twendeni Katoro, twendeni kwenye uzinduzi tukaione timu yetu. Na hii siku hiyo Yanga wala haitacheza mechi itafaa tu mazoezi, yaani tutakwenda kuenjoy tukifanya mazoezi pale, muone vyuma. Mechi itakuwa hapa tarehe 9 uwanja wa Uhuru. Tarehe 4 ni kupasha tu pale kwa mara ya kwanza wakazi wa Ushirombo kule kote walione chama likifanya fanya kidogo mazoezi. Hatujakataza, kuna timu zipo kanda ya Ziwa, Pamba, Geita, Kagera. Fursa ipo wazi kwenye mazoezi yetu, wakiona wanaweza kupasha na sisi, milango iko wazi. Mwambie nani anaitwa Moses William, Geita amepanda ligi kuu na nani na Kagera. Yanga tarehe 4 tutakuwa tuko pale Ushirombo, timu yetu inakwenda kufanya mazoezi. Kama katika wao wataona, unaona kwenye ngumi kuna sparring eh? Si kuna sparring kidogo yes. Kama mtu wao anataka nipashe na nyie, unakaribishwa milango ipo wazi maana atakuwa Peter hajamjua goalkeeper yoyote zaidi ya mazoezini, wewe utakuja kuwa wa kwanza. Peter Shalulile atakuwa hajakutana na kipa yoyote isipokuwa kipa wako ambaye utamleta tarehe 4. Kwa hiyo tarehe 4 jamani, ni siku ambayo kanda ya Ziwa inakwenda kufurahia matukio makubwa ya klabu yao ya Yanga, kuanzia uzinduzi ambao utakuwa Katoro, lakini pia tutakuwa tuna tukio lingine kubwa la timu yetu kushiriki kwenye uzinduzi wa uwanja wa Biteko Stadium pale Ushirombo. Kwa hiyo ni muhimu tukapanga mipango ya safari kwa wakazi wa Dar es Salaam kuanzia sasa hivi. Mkutano mkuu ukiisha tu pale, ukiisha dumbukia kwenye magari, safari kuelekea Katoro. Kwa hiyo ukitoka nyumbani unakuja kwenye mkutano, waambie kiongozi wako wa tawi tuchukue na nguo kabisa. Unafika mkutano mkuu umeisha, tumemaliza salama, tunaingia kwenye magari, safari imeanza. Yena yena hiyo sasa. Tunakwenda kuzindua tamasha la wiki ya wananchi. Na slogan yetu ni hiyo hapo kwa mwaka huu. Slogan inasemaje? Mwakani tena. Mwakani tena. Mwakani tena. Basi. Yaani sisi tumekubaliana sasa hivi hatutaki kubishana na watu. Ukisikia mtu tu ana mdomo mdomo, mwambie bana, mwakani utaratibu. Sasa wewe msimu huu tumepita pita hivi, chombo kinakwenda kinarudi, chombo kinayumba kinafanyaje? Wameweka mbili, tumerudi goli mbili. Na hivyo chombo kinakwenda yani kama unajua ile. Tumepiga kamba ya goli mbili. Haya, tarehe 12 ndio bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Toure huyu hapa huyu. Jamani, tuongee twende mbele turudi nyuma. Hivi tu tumepita pita hivi na ngoma na kwenda kwenda, comeback chuma mbili zimekaa pale. Haya ndio Peter Shalulile. Mwenyezi Mungu tupe uhai, tuseme amina jamani. Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tusubiri kidogo adhaa ndugu zangu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.